Nadhani wanakosea katika mambo makubwa mawili. Kwanza ni swala la kiuchumi, lakini pia ni swala la pili ni swala la management, kwamba kukosa viongozi bora ambao wanaweza wakawafanya wao kuweza kumaintain zile performance zao ambazo walizokuwa nazo. Kiuchumi kivipi? Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiwakwamisha sana. Wanapata wadhamini, lakini namna ambavyo wanaweza wakawatunza au wadhamini ili waweze kuwasaidia zaidi katika mambo mengi ambayo wanastahili kuyapata. Leo hii utaizungumza Singida United, leo hii utaizungumza Mbeya City, ambazo wakati zinapanda ligi kuu zilikuwa zina wachezaji wengi wazuri sana, Singida United, Mbeya City, lakini baadaye sasa unaona baada ya kufanya vizuri kwa msimu ambao wanaofuata wakawauza wachezaji wale, kitu ambacho baadaye sasa wakashindwa kufill gaps za wale wachezaji ambao waliokuwa nao, kitu ambacho kikawafanya wao kutokuwa na performance nzuri katika msimu unaofuata. Kwa hiyo wanauza wachezaji wao ni wazuri, kwa sababu unapofanya vizuri timu ina maana na wachezaji nao wanang'aa. Ukumbuke Simba na Yanga wanawaangalia sana hao wachezaji. Kwa hiyo na mwisho wa siku watawahitaji. Wakisha kuwekea pesa mezani huwezi toka, lazima tu utawaachia wachezaji. Sasa swala linakuja, strategies zipi ambazo unazo baada ya kupata kile kiasi cha pesa ili uweze kufill gaps, na maana kusajili wachezaji wengine wazuri ambao wanaweza wewe kukufanya umaintain ile performance ambayo ulikuwa nayo kwa msimu uliopita, ikusaidie sasa ufocus zaidi kwenye mafanikio ambayo unataraji kuyapata katika siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuwa kikizisibu sana hizi timu. Leo hii tunaiona Mbao. Mbao ukiangalia kipindi inapanda ligi kuu ilikuwa na wachezaji wengi sana wazuri ambao walikuwa wanaleta competition kubwa sana. Leo hii unaizungumza Yanga, unaizungumza Simba ambazo zilikuwa zikienda katika dimba la CCM Kirumba, hawawezi kupata matokeo mazuri ambayo yanaweza akawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya vizuri zaidi katika ligi kuu. Pengine labda anaweza kafika kule Yanga unaona alikuwa anapoteza sana mpaka anakuja anashinda ni siku za hivi karibuni tu, lakini mechi zote za mwanzo alikuwa anapoteza. Simba nao alikuwa anapata matokeo kwa shida sana. Lakini wakati ule unaona baadhi ya wachezaji kuondoka sasa, na baadhi ya namna ambavyo pia timu inaweza ika remain na wale wachezaji ambao wamebaki nao, ndio kitu ambacho kimewagharimu sana Mbao. Mbao sasa hivi haina performance nzuri, hata nature na quality ya wachezaji wao sio ile ya kuridhisha zaidi, tofauti na mwanzo. Lakini sasa je, unajiuliza baada ya wale wachezaji kuondoka, je, management ilikuwa ina strategies nzuri za kuhakikisha kwamba wana fill gap kusajili wachezaji wengi wazuri ambao watawasaidia sasa kuweza kufanya vizuri katika ligi na kuongeza wadhamini ambao watazidi kuongezea kiasi cha fedha na kuiendesha timu, kwa sababu leo timu huzungumzi kulipa tu mishahara ya wachezaji, lakini timu unazungumza ina wigo mpana. Leo hii sawa ndio kuna masuala ya usafiri, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vitahitajika kufanyika kwenye management ili timu iweze kurun zile activities zake zingine ambazo zinahitaji kusogea mbele.